Mimi naungana na waliosema mbele yangu kuwahakikishia kwamba tumekuja hapa kuungana na nyinyi, tujitahidi na kujifunga vibwebwe tuweze kukomboa taifa letu kutoka katika minyororo ya wale ambao wanataka kututawala kwa udanganyifu. Mimi mnajua tulikuwa na huyu kitendawili, si ni kweli? Si tulikuwa na yeye tukagundua na Omar Hassan na wengine kwamba huyu mtu ni mdanganyifu na huyu mtu sio mcha Mungu. Na ikiwa uongozi wa Kenya utawekwa mikononi ya wale baba zao walikuwa na babu zao walikuwa, tunataka kusema kwamba hakuna siku mtoto wa maskini atatawala nchi yetu ya Kenya. Na sasa nyinyi watu wa Pwani, nataka mjitokeze kwa nguvu kama maskini ambaye anataka kujisaidia yeye mwenyewe. Tupigie Ruto kura, aende Ikulu abadilishe maisha ya Wakenya. Tumechoka kuongozwa na watu ambao ukimwambia una njaa anakuuliza kwani wewe ni mgonjwa? Ukimwambia hujakula anakuuliza hujui supermarket iko wapi? Nimwambie Mheshimiwa Kenyatta, miaka 10 tumekupatia, umeongezea mali yako, umeendelea kuishi vizuri. Sisi watoto wa maskini kakati taifa letu bado tunaishi chini ya upweke na umaskini.